Habari.
Ah, salama.
Samahani, mimi ni mdogo wake Naomi hapa kwa mwanajeshi.
Ah, okay.
Nimepewa namba zako, wewe si ndo delivery?
Sawa. Sawa.
Sawa, nilikuwa naomba basi nikutumie pesa na listi ya vitu unichukulie supermarket.
Ah, okay.
Aya, sawa, usichelewe sana.
Sawa.
Aya, sawa.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Haya.
Ah, udugu wangu ushafanikiwa.
Lakini huyu kaka
Nini tena?
anaonekana mwaminifu sana, jinsi anavyoongea tu nimemlike.
Usiniambie tena, ushachanganyikiwa mdogo mdogo.
Ngoja basi nimfuadie hii pesa.
Ah, udugu wangu bana, mimi nataka nikukimbia hapo unajua.
Hebu acha utani bwana na wewe. Kuja tu sasa hivi.
Ungejua ile mamangu. Na kuna kadada kangu nako nakajua na hisi. Unamfahamu yule? Ile muuni muuni mama. Nikifika nyumbani nitakuta hapo mlangoni wananisubiri mimi na maneno. Ko.
Basi sawa, sio nikusindikize, sio vipi?
Sasa utakunisindikiza naacha getini tu hapo. Utoke nje.
Basi sawa kipenzi. Karibu.
Basi poa ndugu wangu, siku nyingine.
Haya, nitakupigia simu basi.
Haya poa, baadaye.
Haya.
Ah, umeiona hii? Kama ile tulouzaga mwanangu, nakumbuka tulilewa sana, tulikamata sana mishangazi. Si ndo likalipata ile shangazi la pale kati, au umesahau ndugu yangu?
Mwanangu mimi namkubali hapo.
Sikiliza, unakiona kitu hiko?
Eh, kwanza washa kamera kwanza tuangalie kwanza.
Kitu kina yaani subiri sasa nimalize story afu ndo ndasha kamera tujisnap.
Lete nishike saa.
Haya, poa.
Sasa ushike ndo ulokuja nalo au usichanganye babu.
Ngoja mwache kwanza atoe story.
Wewe mwanangu anazingua sasa, kwani kishika mimi kwani inaharibika?
Embu nisikilize na wewe usilete mambo hayo hapa.
Utalitia kwenye begi sasa hivi. Sikiliza, mimi nimekaa nalo siku tatu ili sipati soko.
Ipo hivi.
Na unaenda kwa kidemjau.
Nisikilize, hiyo mali inauzwa, tunagawana pasu kwa pasu.
Hapa tugawani, hapa tunaenda kuweka heshima baa. Lete
Shima ba.
Ah, wewe na akili zako mbovu kweli.
We vipi mwanangu huyu? Unamuona? Hii, sikiliza.
Nisikilize sasa cha kufanya.
Sikiliza sasa mwanangu Kitale, mimi nikupange. Unaona ile tabu?
Ndio.
Nimekaa nalo siku tatu sijapata mteja. Dakika za mwisho naenda kwa yule kidemjau naenda kumpelekea na ananiambia tefa na ana 40,000.
Ilo tambo la kuuza 40,000 hiyo.
Eti.
Wewe mwanangu Kitale, nipende mimi nikaiuze.
Kweli hujaleta mapepe.
Afu namuona huyu hapa huyu anataka habari za afu atamchonga tamaa huyu.
Ukaiuze wapi?
Tatizo nyie mwanangu nyie unajua kila kitu, mbona hapa nyie kila kitu mnanipinga, nyie mnania gani na mimi?
Hii.
Basi sawa, sikia mwanangu. Wewe mimi mwanangu. Unalijua hilo kwanza?
Mimi nalijua lakini mbona tangia aje huyu sasa kila kitu wewe unanipinga?
Unalijua hilo? Ninachokiongea mimi unatakiwa unisikilize, acha mapepe. Umeona ile tambo hili? Tunaliuza vizuri na hela tunapata na tunaenda kujenga heshima baa kama ulivyosema.
Ehe, mimi nakukubali.
Lakini huyu demo awe kashapata cha kwake.
Sikiliza.
Unanielewa?
Sikiliza Kitale nikupange.
Acha mapepe. Msikilize kwanza, tumsikilize kwanza.
Kitale sijui nikupange sasa mwanangu.
Unasemaje?
Huyu hapa huyu atamchonga tamaa. Afu michongo kwenda baa mwanangu unapenda sana mishanga ndio maana unapendeza pendeza sasa hivi. Wewe unajua mimi ananipendezesha nani? Sina mbedeshe mimi babu nipo single mdogo wetu. Wewe unategemea mshangazi. Sasa nengeneka.
Umeona sasa anaponizingua.
Sasa anakuzingua.
Anazingua wewe mwanangu Kitale nisikie.
Akuzingui babu, anakuambia ukweli.
Oya nisikilize.
Sikiliza sasa mna hapa
Oya shika kwanza sigara yako. Shika. Bi kwanza mshanchanganya nyinyi.
Oya, usiondoke, nisikilize kwanza nikwambie kitu. Unanielewa? Utakuja kujuta baadaye.
Kwa masuala ya kupendeza hapa amekujaje?
we mpange.
Utakuja kujuta.
Mpange babu. Mwambie mwanao sana huyu hapa.
Masuala ya kupendeza amekujaje?
Utakuja kujuta.
Ah, mwanangu.
Ile nyumba ya kishua mwana.
Eh?
Nyumba ya kishua ile.
Umefanya?
Nimepigiwa simu.
Kuhusu?
Delivery. Boda boda pale. Kuna msichana ameniambia, sijui ni mdogo wake Naomi. Kaniambia eti ananitumia pesa sasa hivi. Anaomba niende supermarket nikamchukulie vitu ambavyo ananitumia nani, list ya vitu supermarket. Lakini mwanangu wanatumaga vitu vingi sana. Hasa inafanyaje?
Lakini wametokea kukuamini.
Say. Toto mwanangu. Mbona bajeti ya vitu? Mwanangu shilingi ngapi ujue? 160,000.
Ah.
Vyote hivi ni supermarket, hela yote inatoka ikaishia supermarket. Na list ya vitu hii hapa mwanangu. Hey.
Sawa, nenda, si ndio kazi yako hiyo. Kazi yako hiyo.
Lakini mwanangu sitaweza kwenda mwenyewe sasa.
Kivipi ya?
Unajua hii ni pikipiki alafu supermarket vitu vyote vile nilikuwa nakuomba kama utojali unisindikize ili uweze kunishikia. Naomba. Maana unajua hivi vitu ni vingi na huwezi funga na mpira hivyo vitu ndugu yangu. Kwa sababu sasa hivi hamna tunachokifanya, unisindikize tu chapo alafu tunarudi.
Safi. Sasa hivi hapo.
Eh?
We, mimi unajua inabidi nitaka niende chuo ujue.
Ndugu yangu naomba unisindikize ili uweze kunishikia hivi vitu vifike salama. Unajua ile nyumba akishua mwanangu, vikifika vimebondeka bondeka mwanangu.
Okay, nimekuelewa ila tuwahi kurudi basi.
Hata asante sana. Sawa basi, ngoja nichukue t-shirt alafu tuondoke.
Ah, basi poa.
Ah. Odi.
Karibu.
Asante. Dada, habari? Samahani, nilikuwa nimeagizwa nilete vitu hapa kutoka supermarket. Sijui mhusika ndio wewe? Dada. Dada. Dada, wewe ndio umenipigia simu?
Karibu.
Asante.
Samahani kakaangu eh?
Bila samani, bila samani.
Kwani nimekukera?
Hapana, ila kwani wewe ndio mhusika ulionipigia simu?
Eh, ndo mimi.
Okay. Inaonekana akili yako iko mbali sana dadangu.
Na ndo maana nimetanguliza samahani.
Usijali, usijali, bila shaka.
Karibu.
Asante sana. Mizigo yako hii hapa. Nisema niwahi nije kwa wakati. Hii hapa. Haya dadangu. Kuna hela ilikuwa imebaki hapa. Change.
Sawa, na nauli yako ni bei gani?
Shilingi 2000 tu dadangu. Inatosha. Asante. Asante, asante. Sasa yote
Ni zawadi yako. Ni zawadi
Nyingi sana dadangu. 2000 tu inatosha ndo nauli yangu.
Hamna bwana. Hiyo ni zawadi yako.
Eh? Yaani hela zote hizi.
Yeah.
Mimi hela yangu ni shilingi 2000, 2000 tu.
Usijali bwana, hiyo ni zawadi.
Haya. Basi acha mimi niwahi kwa sababu nimemwacha mwenzangu hapo nje. Haya, bye.